Idadi kubwa ya wafungwa wanaoingia jela ni vijana chini ya umri wa miaka 40. Ili kutoa hamasisho dhidi ya kujihusisha na uhalifu, wafungwa wa gereza la King'ong'o huko Nyeri hushirikiana na wanafunzi wa chuo kikuu cha Dedan Kimathi. Mahabusu wanatumia fursa hiyo kuwasimulia wanafunzi sababu zilizowafanya wao kuhukumiwa vifungo vya jela. KTN ilikutana na Peter Ndung'u aliyehukumiwa kifo akiwa tu na umri wa miaka 23. Ni taarifa ya Carol Nderi.
Ilikuwa ni siku isiyo ya kawaida kwa baadhi ya wafungwa wa gereza la King'ong'o Nyeri, ambapo walipata fursa ya kujimwayamwaya na kutangamana na raia nje ya majengo ya gereza. Katika chuo hiki cha Dedan Kimathi, mahabusu na wanafunzi wakabadilishana mawazo na kuwa na burudani tosha. Madhumuni ya mradi huu hata hivyo ni kwa wanafunzi wa chuo kikuu kutahadharishwa dhidi ya kujihusisha na maovu. Chini ya mwavuli wa kundi la Crime Si Poa, wafungwa hawa huwasimulia wanafunzi masaibu yao na majuto walionayo baada ya kutenda uhalifu na kujipata pabaya baada ya kupokea vifungo vikali vya jela.
Vijana wangu wote wameishia jela. So huwa naangalia vijana kwanza, nikiona kijana ameletwa jela huwa nasikia uchungu sana. Manake saa hii hakuna kitu naweza jivunia ukilinganisha ile miaka niko naye na hiyo wakati nilishikwa, I was very young, so sikuwa nimejipanga. Saa hii mimi ni mzee.
Peter Ndung'u Mwangi amekuwa jela kwa zaidi ya miongo 2. Alifungwa akiwa na umri wa miaka 23 tu na sasa akiwa na umri wa miaka 44 ana majuto si haba.
Hata watoto wengine wamezaliwa nikiwa gerezani, kama watoto wa my sister wanakuja kuniona, naona ni watu wazima. So nikiwalinganisha na sikuwacha nikiwa wakiwa wamezaliwa, huwa nasikia uchungu sana kwa roho yangu na nakemea hiyo crime sana, maanake kama singefanya mambo kama hiyo, kama singefuatana na hiyo bad company, singekuwa katika ile hali niko.
Laiti angalijua angalihusika kwenye wizi wa mabavu, tukio lililomfanya kuhukumiwa kifo kwa kunyongwa. Japo afueni ilimjia baada ya kifungo chake kugeuzwa kutoka hukumu ya kifo na kuwa hukumu ya maisha. Lengo lake kuu sasa ni kuwashinikiza vijana kujiepusha kabisa na uovu wasije wakajipata alipojipata yeye.
2003 wakati NARC ilichukua uongozi, Rais Kibaki ndiye alitupa msamaha tukafungwa life. Sasa tangu wakati huo mimi na serve life.
Askari wa jela wanaoendeleza mradi huu kwa pamoja na usimamizi wa shule ya Dedan Kimathi wanasema cha mno ni kwa wafungwa kuhisi kuwa wanachangia kwenye jamii. Mui huwa mwema, chambilecho wahenga.
Hawa ndugu mwanzo tunapowapokea ni watu ambao huwa kwa wakati mwingine wanao mshtuko wa mahala ambapo wamejipata, wanao mahangaiko mengi ya mawazo, lakini wanapozungumziwa na wataalamu wetu wa saikolojia, timu ya guidance and counseling, wanapata kuimarisha mawazo yao ama kukubali hali walioko ndani na kubadilisha nia zao, kubadilisha mawazo yao, kubadilisha tabia zao na mienendo, na wanakuwa watu wema. Lakini ile hali ya kuonyesha remorse iko, ile kuonyesha kujihukumu na kuhisi kwamba kwa kiwango fulani walijikosea ipo.
Why did we do this? We find that 70%, maybe 70% of the people who come into prison, they come into prison aged between 18 and 35 years, which is the youth bracket. And we felt maybe us as a department partnering with Kimathi University, whose population, I mean the students, they fall in the category of youth, we could maybe sensitize them so that they can abstain from crime, they can know the consequences of crime, and essentially that's about it.
I think what you've said, Carol, just like they are young and then they have a lot of energy and they would want to use that energy somewhere. And then you say they also want money and there is a lot of peer pressure in the university. We have some students that come from able backgrounds, others do not come from able backgrounds. So what happens, they don't have, so would want to access like their basic needs and all that. So for them to access that, sometimes they might find themselves in crimes to get maybe the money and what have you.
Hii ni mara ya pili kwa hafla ya aina hii kufanyika ambapo wafungwa wa gereza la King'ong'o wanashirikiana na wanafunzi wa Dedan Kimathi kwa madhumuni ya kuwahamasisha juu ya uadilifu maishani.
Carol Nderi, KTN, Nyeri.